Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelya amewaagiza maafisa elimu katika manispaa hiyo kusimamia na kutunza miundombinu inayogharamiwa na serikali ili kuhakikisha inatoa mafanikio katika taaluma. Mabelya ameyasema hayo wakati wa kikao kazi na waratibu elimu kata, wakuu wa shule na walimu wakuu, ambapo amesema madarasa yaliyojengwa na vifaa katika shule vinatakiwa kuongeza tija katika elimu.
Mmeshuhudia nyinyi wote ujenzi wa madarasa ambao ni uwekezaji mkubwa. Nyinyi nyote ni mashahidi namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyolipa kipaumbele cha kipekee eneo la elimu. Na kwa halmashauri yetu kwa kweli tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pongezi hizi ziwe za kipekee kabisa kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mmeona uwekezaji aliyoufanya ndani ya halmashauri yetu. Hapa tulipo, matokeo haya ambayo leo tunajisifu tumepanda ni kutokana na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais katika halmashauri yetu katika sekta ya elimu.
Kwa upande wao, wasimamizi wa elimu katika manispaa ya Temeke wamesema jitihada za pamoja zinahitajika ili kuinua kiwango cha elimu katika manispaa hiyo.
Kusimamia masomo ya kimkakati ambayo ni civics, history, Kiswahili, English na geography kwa wanafunzi wenye uwezo mdogo ili waweze kufaulu. Kufuatilia kwa karibu mienendo ya kinidhamu na mahudhurio ya wanafunzi madarasani kwa kushirikiana na wakuu wa shule, maafisa elimu kata, watendaji wa kata na mitaa.
Udhibiti ubora wa ndani ni nyenzo muhimu sana, ni sawasawa na kioo. Tunavaa vizuri, lakini mwisho wa siku lazima ujiangalie kioo, kwenye kioo unatokaje, ili jamii inayoenda kukutazama ikuoneshe kwamba uko vizuri au vibaya. Kwa hiyo sasa tunapofanya udhibiti ubora wa ndani kwa ufanisi, tunajikagua sisi wenyewe, na pale tunapoona changamoto tunakaa kwa pamoja kuzitatua hizo changamoto.